Tukiwa tunaendelea, kuna tumepenyezewa za chini chini kabisa kwamba Oktoba kuna jambo ambalo litaenda kufanyika hapa nchini Tanzania katika historia ya karate.
Ndio.
Pengine ni jambo la namna gani hilo ambalo mnatarajia kwenda kushangaza umma wa ama ulimwengu kuhusiana na karate hapa nchini Tanzania?
Ni kweli mwezi Oktoba tutakuwa na semina ya kimataifa tunaita Gashuku kwa lugha ya Kijapani, lakini ni kama training camp ya wiki nzima kwa muda wa siku saba, na semina hiyo itaendeshwa na wakufunzi kutoka nchini Japan, wakufunzi wawili, Shihan Tatsuya Naka na Shihan Koichiro Okuma.
Okay.
Huyu mmoja Shihan Koichiro Okuma, hii itakuwa ni mara yake ya tatu kufika hapa Tanzania. Ameshafika hapa kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016 na kwa mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa mwaka huu itakuwa ni mara yake ya tatu, lakini Shihan Tatsuya Naka itakuwa ni mara yake ya kwanza kufika si Tanzania tu, lakini kwa ukanda huu wote wa Sub-Sahara Africa itakuwa ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho si kikubwa kwetu tu sisi kama Watanzania, lakini kikubwa kwa East Africa, kwa nchi zote za East Africa, Afrika na kati na kusini pia. Limekuwa ni jambo kubwa ambalo watu wengi mpaka sasa tumeshapata confirmation ya nchi karibu 25 ambazo zimesha confirm kuja, na hii ni wiki moja tu na nusu toka tumetoa taarifa ya mara ya kwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna imani mpaka kufika mwezi Julai, August tutakuwa tayari tuna namba kubwa sana ya washiriki ambao watakuwa wamesha confirm.
Kufikia mwezi Julai, na ujio huu pengine tutarajie kupata kitu gani kutoka kwa wataalamu hawa ambao wanakuja? Wengine ukisema ndio mara ya kwanza wanakuja hapa nchini Tanzania ama kusini mwa jangwa la Sahara.
Kwanza tutakuwa na mafunzo ya kiufundi, mafunzo mbalimbali kwa maana ya standardization ya technically kwenye mafunzo yetu ya karate, lakini pia tutakuwa tuna qualifications exams kwa maana ya leseni za ualimu, leseni za judges na referees, lakini pia leseni za examiners, wale wasimamizi wa mitihani kwa leseni za kimataifa. Lakini pia tutakuwa na mashindano kwa siku ile ya mwisho, tutakuwa na International Karate Do Championship kwa mwaka huu. Kwa hivyo tutakuwa na vitu vingi ambavyo vitakuwepo, lakini hata utambuzi tu ule wa hawa walimu wanaokuja, tunasema kama ni wawili, lakini uungwaji wake mkono katika jambo hili umekuwa ni mkubwa. Tuna walimu wengine wakubwa duniani ambao wanakuja kuambatana nao au kushirikiana nao katika uendeshaji wa semina hii. Tunawataja hawa wawili sana kwa sababu ndio hasa ambao wanakuja kuwa wasimamizi wakuu wa semina, lakini tutakuwa na walimu wengine wakubwa ambao hawajawahi kabisa kufika Tanzania hata Afrika kwa ujumla, ambao watakuja kuambatana nao. Na kadiri muda unavyokwenda tutakuwa tunawapa taarifa wadau wa karate, lakini hata nyinyi wadau wetu wa habari kwamba nani na nani atakuwa anakuja.
Na kwa nini wanakuja Tanzania? Unaweza kujiuliza, ama swali hili ambalo nakuuliza labda msikilizaji naye anakuuliza. Hawajawahi kufika Afrika na kwa mara ya kwanza wanakuja nchini Tanzania. Kilichowavuta zaidi ama kilichopelekea kuwashawishi wao wakafika wakahitaji kufika katika taifa hili ni lipi?
Kwanza ni namna ambavyo nchi yetu imekuwa ikishiriki kwenye jumuiya ya karate duniani. Tumekuwa tukishirikiana na watu wengi kwa namna nyingi tofauti katika ushiriki wa semina, lakini hata mashindano yenyewe. Lakini sisi kama Tanzania tuna chama cha kitaifa Tanzania Shotokan Karate Association, lakini kinafanya kazi kwa kushirikiana na mashirikisho mengi ya karate duniani. Na hapa kwetu tuna mashirikisho kadhaa ambayo yana branch yake hapa.
Tanzania, mojawapo likiwa shirikisho la Japan Karate Association World Federation kwa branch ya hapa kwetu Tanzania. Sasa shirikisho hili linatimiza mwaka wa 15 toka kuanzishwa kwake hapa nchini. Kwa hiyo kuna anniversary ya shirikisho hili, ndilo hasa shughuli kubwa ambayo inakwenda kuwakutanisha wote wale marafiki, wadau mbalimbali wa hapa nchini, Afrika kwa ujumla na hata mabara mengine ya Europe, Asia na Amerika. Wengi wamekuwa tukishirikiana nao vizuri na wengi wameonyesha nia kubwa sana ya kuja kuambatana na sisi kwenye shughuli hii kubwa. Hili ni shirikisho la kimataifa ambalo liliko duniani kote katika nchi nyingi sana duniani.
Okay.
Kwa hivyo tunapofanya shughuli hii ya miaka 15 toka kuanzishwa kwake hapa Tanzania, utaona ni kwa namna gani wadau wengi wanakuja kutoka kila kona ya dunia kushirikiana na sisi. Na sisi pia tumekuwa tukishiriki katika shughuli kama hizo kwa wenzetu maeneo mengi duniani.
Na wanaotarajiwa kuja kushiriki katika mafunzo hayo, tukiachana na sisi wenyeji Tanzania ama waandaaji wa Tanzania, kuna kina nani wengine ambao watakuwepo katika mafunzo hayo hapo mwezi Oktoba?
Kwa maana ya nchi ndio. Mpaka kama nilivyosema tuna nchi karibia 25 mpaka muda huu tunazungumza ambao wamesha confirm. Kwanza sisi kama wenyeji Tanzania na Tanzania visiwani kwa maana ya Zanzibar, lakini tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Burundi, Rwanda, Zambia, Congo, Malawi, tuna South Africa, tuna Mozambique, tuna Angola, tuna Lesotho, lakini tuna Eswatini sasa hivi tunaita, ambayo ilikuwa ni Swaziland zamani.
Zanzibar?
Alafu tuna Ujerumani wamesha confirm, tuna Macedonia wamesha confirm, tuna Belgium wamesha confirm, Japan wenyewe wameconfirm. Wako baadhi ambao wataambatana pia na walimu kutoka Japan, lakini tuna marafiki wengine kutoka China wamesha confirm kushiriki. Kwa hiyo ni nchi nyingi ambazo bado na bado tunaendelea kupokea idadi kubwa ya watu ambao wanakuja kushiriki.
Ya wale ambao wanahitaji na kwa nchi moja inatoa wawakilishi wangapi pengine ambao watakuja kushiriki?
Ndio. Hatuna, kwa sababu ni shughuli au tafrija ya kutimiza miaka 15 anniversary. Kwa hiyo hatuna limitation ya watu ya JKA.
Yatashoka. Okay.
Kwa hiyo hatuna limitation ya watu kutoka nchi fulani kwamba tuna idadi ya watu 10 au kwa namna nyingine yoyote ile. Ni mafunzo ambayo yako open kwa watu wote, na wengi wanakuja si kwa ajili tu pia ya kwa maana ya kushiriki na sisi katika anniversary, lakini wengi wao wanafuata hizi qualifications, mitihani hii ya kimataifa ambayo inakwenda kuwa kama one of the package kwenye hii anniversary training camp. Ndio.
Haya, na ukizungumza ugeni huo kwa sasa umesema hii ni Mei ambayo tuko mwanzoni kabisa.
Ndio, ndio.
Zaidi ya mataifa 25 yameweza kuthibitisha kuja kushiriki katika mafunzo hayo ambayo yatakafanyika katika mwezi Oktoba.
Ndio.
Tunatarajia la pengine kupata mataifa mengine mengi ukiachana na hayo 25 ambayo yameconfirm.
Ndio, ndio.
Lakini fursa ambazo Watanzania watazipata, ukizungumzia jasiriamali ama kile kizazi ambacho kinahitaji kuja kuwa wana karate, fursa zipi ambazo watarajie ama tutarajie Watanzania ukiachana na mafunzo hayo ambayo yanapatikana?
Kwanza fursa ni nyingi. Kama nchi tutakuwa na fursa nyingi kwa kadiri ya wageni wetu katika yale mambo ya msingi ambayo wanahitaji kuyafanya. Fursa kwanza ya kubwa ambayo itapatikana ni utalii. Wengi wao baada ya tuna mafunzo au hii training camp yetu ni ya wiki moja, lakini wengine wanakuja hapa kukaa zaidi ya wiki 2, wiki 3. Na kama unavyojua hii ni high season kwa nchi nyingi za Ulaya na Amerika na Asia. Hii inakuwa ni high season ambayo wanakuja huku kwetu kwa ajili ya kufanya utalii. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wadau wanaofanya shughuli za kitalii katika kuhakikisha pia wanapata watu ambao wanakwenda. Na tayari tumeshaanza kuzungumza na watu kadhaa ambao watapata hii fursa ya swala la utalii. Lakini hawa watu hata kwenye training camp tu hiyo tayari siku hizi zote wanahitaji kula, wanahitaji nini. Ni sehemu ambayo itakuwa busy kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwajulisha tu wajasiriamali mbalimbali wakaribie au waweke mpango kazi ambao unaweza ukawa attract wageni katika wiki hii moja ambayo itakuwa busy sana. Lakini pia tumefikiria sana kutoa fursa kwa wadau mbalimbali, na hasa kama ulivyotangulia kusema wajasiriamali mbalimbali wanaofanya shughuli hizi za nani za biashara, na hasa ubunifu wa shughuli za mikono kama uchoraji, hizi handcrafts na nini.
Za biashara.
Angalau wawe hata kuwe kuna vibanda kadhaa katika lile eneo ambalo shughuli hii itakuwa inafanyika. Angalau wale ambao wanakuwa hawako darasani kwa wakati ule wawe wana mahali pa kwenda angalau kutembea na kuangalia vitu kadhaa. Kwa hiyo ni fursa ambayo inakuja sisi kwetu kwenye mafunzo, lakini tumeiangalia katika namna pana zaidi. Watanzania wenzetu pia wapate hiyo fursa angalau ya kuja na kuwa-attract wageni katika zile shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo wanazifanya.
Na okay.
Kwa hiyo bado tuko katika hatua ya awali sana ya utayarishaji. Pia tumekuwa tukitoa taarifa maeneo mbalimbali, lakini pia tupo tunawakaribisha wajasiriamali mbalimbali ambao wanahisi au wanaona kwao ni fursa na wangehitaji kushirikiana na sisi. Hatuwezi kufanya shughuli hizi zote sisi wenyewe, ndio maana tunawaalika wajasiriamali wengine waje kuungana na sisi.
Haya, mnawalika wajasiriamali wengine waje kuungana nanyi, lakini umezungumza kuhusiana na fursa ambazo za kiutalii zitakazoweza kupatikana.
Ndio.
Kwanza ni wapongeze, lakini kwa sasa tunafahamu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, anapiga kila siku anazungumza kuhusiana na masuala ya kiutalii, mpaka tumeona ile filamu ya Royal Tour kuweza kurekodi ili kuweza kumotivate masuala mazima ya utalii hapa nchini, utalii wa ndani na utalii wa kwetu sisi wa Tanzania wenyewe na wa kimataifa au wageni. Pengine baina yenu ninyi na serikali ushirikiano ukoje, na mshaanza hatua za awali katika kuhakikisha kwamba mnapata sapoti ama mnatoa sapoti kwa upande wenu kwa serikali kuchagiza vile ambavyo kuunga mkono juhudi vile ambavyo vinavyoendelea?
Kwanza sisi tunaishukuru sana serikali. Tumekuwa karibu sana na wamekuwa wadau wetu wakubwa katika mambo mbalimbali, yawe ya ndani au ya nje. Kama mtakumbuka, serikali tutusaidia sana na hasa kwenye mashindano yetu yaliyopita yaliyofanyika nchini Kongo, katika kwanza kuisaidia timu kuiweka kambini, lakini pia kuisafirisha na hatimaye tukarudi na ushindi wa medali 27 zikiwemo 8 za dhahabu. Kwa hivyo imekuwa ni serikali wakati wote tumekuwa tukishirikiana nayo katika namna mbalimbali, na hata katika shughuli nyingi zetu tunazozifanya wamekuwa ni watu wa kwanza kushirikiana nao, kuwaelezea. Hata wiki iliyopita tulikuwa na mkutano na katibu wetu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania, lakini na yeye amekuwa ni mdau mkubwa sana katika kusaidia michezo, lakini mojawapo ikiwa ni karate. Kwa hiyo tunashirikiana nao, lakini niseme kidogo kuhusiana na jambo hili ambalo umelisema la mkuu wetu wa nchi, kwa niaba ya chama na hasa chama chetu cha karate, Tanzania Shotokan Karate Association, nichukue nafasi kwanza kumpongeza sana kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pili, kumshukuru kwa hatua zake nyingi anazozifanya katika kuhakikisha kwamba Nchi nyingi duniani au dunia kiujumla inafahamu Tanzania ni nchi ya namna gani na watu wa namna gani na mazingira yake yakoje. Swala hili ambalo amelifanya la hii filamu ya Royal Tour imesaidia kwa kiwango kikubwa sana, na hasa kuattract watu na hasa wadau wetu sisi wa karate kuonyesha interest ya kuja. Na wengi wamekuwa wakisema kila siku kwamba unajua tulikuwa tunasikia Tanzania lakini tulikuwa hatujui kama inavutia kwa kiwango hiki. Kwa hiyo na ndio maana wengi imekuwa sababu kubwa zaidi ya kuweka muda wa ziada baada ya yale mafunzo yetu yatakayofanyika kwisha, angalau wapate muda wa kwenda kutembelea vivutio vyetu mbalimbali. Kwa hiyo ametusaidia sana katika kujieleza na hasa kuielezea nchi yetu namna ilivyo. Wadau wengi wa michezo, si sisi tu karate, hatutapata tena kazi kubwa ya kusema au kuisemea Tanzania kwa mapana yake, lakini tutapata tu muda hasa wa kusisitiza maeneo kadhaa katika yale ambayo ameyafanya. Kwa sisi tunamshukuru kwa namna kubwa anayoifanya ya kuitangaza nchi yetu. Ni faida kwetu na sisi tunamuomba aendelee, tumtie moyo aendelee katika namna nyingi. Sinema ya Royal Tour imefanya kitu kikubwa sana, lakini bado tuna vivutio vingi zaidi Tanzania. Sisi kama Watanzania tuna haja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuyasemea yale mengi, na tuchukue filamu hii ya Royal Tour kama mwanzo wa yale mema ambayo sisi kama Watanzania tunahitaji kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Haya msikilizaji, ni kuhusiana na masuala mazima hayo ya mchezo wa karate ambayo kwa mwezi Oktoba kutakuwa na jambo kubwa hapa nchini Tanzania, jambo la kimataifa, na huyo ni katibu mkuu wa chama ama shirikisho la karate nchini Tanzania, Jerome Mhagama akiweza kuzungumza na Sport 120. Lakini kama una swali pia unaweza kuliandika ukianza kwa hashtag swali kupitia 0783882266. Ataweza kuja kujibu hapa moja kwa moja wakati kipindi kikiwa kinaendelea.
Tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini muhimu tu kwa leo kuwaletea taarifa ya wapenzi wa karate kwamba timu yao ya taifa tunategemea kusafiri kwenda jijini Nairobi nchini Kenya kwenye mashindano ya UFAC Eastern Region Karate Do Championship ambayo yatakuwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 21 mwezi huu wa Mei. Kwa hili ni jambo la kwanza, lakini pia kama wengi wanavyofahamu wadau wa karate, tumekuwa na chama kama chama Tashoka, tumekuwa tukishirikiana na mashirikisho mbalimbali ya karate duniani. Kwa hapa kwetu moja ya shirikisho hilo ni JKA na tuna mashirikisho mengi hapa. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tutakuwa na maadhimisho ya miaka 15 ya branch ya JKA Tanzania. Hii itaambatana na semina kubwa ya kimataifa na mashindano pia makubwa ya kimataifa. Ndio.
Haya, tutaendelea hapo kutazamia kuhusiana na michuano hiyo, lakini maandalizi ukiyatazama kwa ujumla wake na michuano hiyo ambayo inafanyika kule Nairobi, Kenya, itaanza lini pengine?
Maandalizi kwetu sisi kama chama ni mazuri, na hasa ninapozungumza swala la timu yetu iko vizuri. Timu yetu imekuwa haina season ya kujiandaa na mashindano. Siku zote tumekuwa tukiwa kambini na kuwatayarisha vijana kwa ajili ya mashindano yawe ya nje yawe ya kimataifa. Kwa hiyo wakati wote timu yetu ya karate Shotokan Karate imekuwa iko tayari na mashindano ya namna yoyote ile. Ukiangalia kama hivi mwaliko kama huu wa UFAC tumeupata siku zimekwenda kidogo, tarehe 15 mwezi uliopita. Lakini kwetu sisi haikuwa shida kwa maana ya timu kujitayarisha, kwa sababu wakati wote timu inafanya mazoezi na inajiandaa kwa mashindano.
Ndio.
Haya, wakati mambo bado yakiwa yanaendelea na umetujuza vingi kuhusiana na ugeni ambao unatarajiwa hapa nchini kule, huko mwezi Oktoba, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Lakini tuzungumze kidogo maendeleo ya mchezo wenyewe wa karate kwa hapa, mambo yanakwendaje na kipi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Maendeleo ya karate nchini ni mazuri. Tunamshukuru Mungu. Viongozi wa chama wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, wakiongozwa na mwenyekiti Sensei Yahaya Mgeni. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa kusema kweli. Kwa hivyo kuanzia ngazi ya vilabu, vyama vya wilaya, vyama vya mikoa, technical bench, ukienda kwa timu ya taifa, tumekuwa tukifanya kazi nzuri. Na habari njema tu nyingine ni kwamba timu yetu ya taifa inategemea kwenda nchini Kenya kwa ajili ya mashindano ya UFAK. Yanaitwa UFAK Eastern Region Karate Championship ambayo yanategemewa kufanyika nchini Kenya kuanzia tarehe 16. Kutakuwa na semina za aina mbalimbali, mambo ya kiufundi, table officials. Kwa hiyo kutakuwa kuna semina na tarehe 20 na tarehe 21 kutakuwa na hayo mashindano. Tunategemea kupeleka wachezaji wasiopungua 13 na viongozi wawili kwa ajili ya kwenda kushindana, na tunategemea kwamba tutafanya vizuri sana kama ilivyokuwa kawaida yetu wakati wote.
Haya, na muda wenyewe unaenda kututupa mkono, pengine mnatarajia kusafiri lini?
Ndio.
Kitu ambacho mnatarajia kukiimarisha katika mashindano hayo ya kuelekea Kenya ni yapi ukilinganisha na mashindano ambayo yaliyopita, na Watanzania watarajia nini kutoka katika timu hii hapa taifa ya karate?
Tunategemea kusafiri kati ya tarehe 13 na 14 ya mwezi huu, ili angalau tuwe na siku moja au mbili za wachezaji kupumzika na kuadopt hali ya hewa. Kama unavyofahamu, Dar es Salaam au mikoa mingi au huku kwetu tofauti na jiji la Nairobi kwa hali ya hewa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, yako mambo kadhaa ambayo tuliyazingatia na hasa kwenye mashindano haya kiufundi, namna ambavyo timu zetu katika hizi namna mbili kwa maana ya mashindano ya kata na mashindano ya kumite, tumebadilisha kidogo, na hasa kwenye namna ambavyo ya kata zile za muundo watakazozicheza, lakini pia technically kwa wale wachezaji ambao watashiriki mashindano ya mapigano, pia tumejaribu kuzingatia vitu mbalimbali kama namna ya kuzingatia swala la maai, tunaita maai, yani kwa maana ya distance.
Okay.
Lakini pia maeneo kadhaa ambayo tuliona kwamba tunahitaji kuimprove zaidi kwenye namna ambavyo wachezaji anaweza aka switch game moja kwenda game nyingine. Si swala la kusema kwamba ni tatizo kubwa kwetu, lakini katika kiufundi, kwa wachezaji wa karate duniani kote ni maeneo ambayo lazima kuyazingatia wakati wote, na mchezaji lazima awe na mabadiliko ya muda wote anapokwenda kutoka kwenye shindano moja na kwenda kwenye shindano lingine, ili watu wasije wakaona kama kwa mfano ni Jerome aliyeonekana kwenye mashindano ya miezi mitatu minne yaliyopita ndio atakuwa yule yule kwenye mashindano haya. Hiki ni kitu kikubwa sana cha kuzingatia kwetu ambacho tumekizingatia na wachezaji wetu wako sawasawa kabisa.
Ruvu Shooting dhidi ya Young Africans, dakika ni ya 93 zikiwa imesalia dakika moja na sekunde kadhaa kuweza kutimiza zile dakika 5 za nyongeza ambazo mwamuzi ameweza kuziongeza kufidia dakika zilizopotea katika mchezo huu hapo. Mambo bado ni 0-0, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Jerome, wakati tunamalizia, pengine unaweza kutuambia hivi sasa serikali imedhamiria kuinvest katika masuala mazima ya kimichezo, na wewe umekuwa shahidi ukisema katibu mkuu Mlikuwa naye siku zilizopita, lakini wakati timu iliposafiri michuano iliyopita pia mliweza kupata msaada mkubwa kutoka kwa serikali.
Ndio.
Pengine tofauti ya sasa na zamani ambavyo timu serikali ilikuwa haijatia mkono kwa asilimia kubwa ni ipi, na kitu gani labda baada ya kuona serikali imeendelea kuinvesti katika michezo mnahitaji kiboresho zaidi kwa pale ambapo wameweza kufikia?
Kwanza vyama vingi tumekuwa tukilaumu sana serikali. Kwa upande wangu mimi, katika mambo mengi ambayo tunailaumu serikali kutotimiza kwenye michezo, nafikiri ni kama tunaikosea wakati mwingine, kwa sababu tunapozungumzia wizara yetu inategemea sana budget, na serikali kama haina budget ya kutosha kwa maana ya wizara yetu haiwezi kufanya vitu vingi tofauti na zile support za administration issues. Hizi zimekuwa kusema kweli, serikali yetu kupitia wizara yetu na kupitia Baraza la Michezo la Taifa wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Jambo kubwa ambalo labda tungeiomba serikali kwa ujumla ni kuangalia kwa jicho pana zaidi kwa namna ambavyo wanaweza wakaongeza budget kwa wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Hii nafikiri ndio itakuwa ukombozi mkubwa zaidi. Imeanza vizuri, lakini bado tuko mbali. Mimi ningetoa wito tu kwa wadau mbalimbali tuongeze msisitizo juu ya kushauri, lakini pia namna ambavyo tunaweza tukasema yale maeneo ambayo hasa tunahitaji. Mimi kwangu mimi nafikiri ni ongezeko tu la budget ili wizara iwe na mabawa mapana zaidi ya kuweza kufacilitate vitu vingi vinavyokuja kwenye terms of the financial issues. Hii ndio eneo kubwa ambalo michezo yetu tunaanguka sana.
Haya, mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri ambao umeweza kutoa, lakini basi na shaka pia Watanzania watakuwa wameweza kunufaika kwa ukubwa zaidi kutokana na elimu ambayo umeweza kuitoa siku hii hapa leo, lakini kwa kuendelea kuwapasha yale mazuri ambayo yataendelea kufanyika katika mchezo huo wa karate hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Unaweza kuaga na tukutakie jioni njema. Unaweza kuaga na kuwakumbusha kile ambacho pengine ulihitaji Watanzania wakifahamu kutoka katika mchezo wa karate.
Kwanza ni washukuru wadau wa karate nchini, ni washukuru wa Tanzania, lakini pia ni washukuru Kiss FM kwa kutukaribisha. Ningeomba tu tushirikiane michezoni na niwahamasishe wa Tanzania tushiriki katika michezo, na hasa mchezo wetu wa karate. Ni mchezo mzuri, unajenga afya ya akili na mwili. Ni mchezo ambao unasaidia pia katika mtu kuwa fit in terms of the self defense wise. Kwa hivyo niwahamasishe, nikianza na nyinyi wenyewe hapa studio.
Okay.
Karibuni sana kwenye karate kupitia chama chetu cha Tanzania Shotokan Karate. Tumekuwa na program maalum sana na hasa kwa waandishi wa habari kutoa mafunzo haya bure kabisa. Kwa hiyo niwakaribishe kwa upana wetu na kwa vilabu vyote ambavyo viko chini ya chama chetu nchini. Ukipata nafasi tafadhali nenda kajitambulishe, utapokelewa na utajifunza mafunzo yetu haya bure kabisa.